Wakenya wakiendelea kuathirika na mvua kubwa inayoendelea nchini, wito umetolewa kwa viongozi kutumia hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF kukarabati miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Brenda Nekesa ni kuwa ukarabati utashuhudiwa maeneo tofauti kwani mafuriko yameathiri sana miundombinu.
Huku shule zikikusudiwa kufunguliwa kwa muhula wa pili, mwenyekiti wa kitaifa wa kamati ya ujenzi na miundo mbinu George Kariuki, ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Ndia, amesema kutakuwa na ujenzi upya wa barabara na shule zilizoathirika na mvua kubwa, huku akitoa wito kwa wabunge kutumia fedha za ustawishaji wa maeneo bunge kurekebisha madarasa mabovu.
Barabara mingi zetu zimeharibika, zimekatika bridges na box culverts na barabara za maram za rami zote mingi zimeharibika.
Kariuki amesema kuwa eneo bunge la Mwea lina barabara za umbali wa kilomita 560 zinazopitia katikati ya mashamba ya mpunga na zinahitaji umakini zaidi ili wakulima waendelee na shughuli zao. Kariuki aliongeza kuwa imefikia wakati serikali ya kitaifa kutafuta njia ya kuwasaidia wakulima wanaorekodi hasara.
Itakuwa jambo mzuri sana tukishirikiana county government, national government kurekebisha hizo barabara, ndio tractors na mashine zingine zile tunatumia kwa ukulima ziweze kuingia kwa mashamba na watu wetu waweze kufanya kazi ya ukulima vyenye huwa wanafanya.
Naibu Spika wa Kirinyaga na mbunge wa eneo bunge la Mathiti Jenaro Jamumo ametoa wito kwa Wakenya kuwa na tahadhari katika msimu huu wa mvua, akisema ni wakati muhimu kwa wananchi kuchukua majukumu yao binafsi ya kujilinda kabla ya kutafuta msaada kwa serikali.
Kama uko na nyumba kitu mrefu ambayo inaweza angushwa na upepo, hata kama ni ile machuma mnaweka maerio nini, jaribu muone kama iko fiti kabisa, kwa sababu siku zijazo kama 5 hawa wadadisi wa hewa wanasema kuna hiyo mvurutano.
Mwakilishi wadi wa Tembere Peter Karinga amesema serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeonyesha msaada kwa kutoa baadhi ya mahitaji ya msingi kwa familia iliyoathirika, huku akitoa wito wa ongezeko katika hazina ya dharura mwaka ujao wa fedha.
Na gavana akatengeneza kamiti ambayo inashughulikia mafuriko, na hiyo kamiti imeanza kazi. Ilikuwa Tembere na ikatuletea matinga, tukatengeneza mitaro, tukahamisha watu wengine. Na ningeomba katika bajeti ambayo tunakuja tuongeze pesa za emergency, kwa sababu hii mambo ya disaster imekuwa nyingi.
Serikali zote za kitaifa na kaunti sasa zinatolewa wito wa kutoa fedha za kukabiliana na magonjwa yanayotokana na maji machafu.